Habari za wakati huu ndugu wakulima, wafugaji na wapenzi wafuatiliaji wa YouTube account yangu ya Ahi Kigufa. Ni wakati mwingine tumeweza kukutana kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na kilimo pamoja na ufugaji. Nichukue nafasi hii kuwakaribisheni kwa dhati ili tuende kujifunza na kuongeza maarifa pamoja na ujuzi. Leo tutaenda kujifunza namna ya kutrain mmea wa passion, unavyoota uelekee wapi na kwa sababu gani kulingana na mpangilio wa shamba lako. Sasa basi, kwa mujibu wa vipimo vilivyopo kwenye nguzo zinazo support hizi passion kwenye shamba langu ni mita 2.5, kwa maana kwamba chini ya ardhi inazama nusu mita, lakini kuanzia ardhi inapoanzia kuja mpaka juu ni mita 2. Lakini zaidi ya hapo kuna waya ambazo zinafungwa, kuna waya ulioko juu kabisa na kuna waya ulioko katikati. Hiyo yote ni kwa ajili ya kusapoti hii mimea inapokuwa inapanda juu ipate sehemu ya kusambalia. Lakini kinachofuata hapo, unachukua kamba yako zile za njano tu za kawaida, unafunga kitanzi, then unaenda kuunganisha kwenye mmea moja kwa moja. Alafu ile kamba unaiinua inaenda unaifunga kwenye waya wa juu. Na hapa unatakiwa tisi mmea huo umekaa kwenye ardhi walau wiki 2 ili uweze kushikilia vizuri kwenye ardhi na ndio unafunga hiyo kamba. Tofauti na hapo ukiwahi kufunga, ikitokea shaking kidogo kuna uwezekano ikang'oa mmea.